Nyoro, you are a brilliant guy, but you're just playing us. Hiyo ni mchezo wa town. Hmm? You know finance bill is the most anticipated bill Kenyans wait for in the National Assembly. And all of a sudden you are out of the country? Come on, man. Come on. You can use other excuses. Unaweza sema bibi yako ni mgonjwa, vitu nyingi. Eh? Lakini hapo tu hii ni mchezo wa town bwana. Ati alifly. No, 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 no. Actually, you can even use your fellow member of parliament to put a vote word for you, by the way. Yeah, you can do that if you really want to be passionate about this thing, by the way. That is it. Or you can even request a member of parliament who pre-record video, video ichezwe kwa National Assembly na video ionyeshe that you are voting against. There are a lot of things you can do to prove a point. Lakini simply because I flew, I was outside of the country. Mchezo wa town, mchezo wa town. Hiyo ni mchezo wa town. Kama mtu anaweza sign will na ako kwa bed, deathbed anakufa, what about finance bill bwana? Huh? Kama mtu anaweza andika will, ana sign will akiwa kwa deathbed, you want to tell me you cannot say no to finance bill? Mchezo wa town. I'm good, I'm good. Hiyo mchezo wa town hizi tu mnaonyeshwa hapa Kenyans. And I hope we will learn from a thing or two. I hope so. The Minister for Health Kenya has diabetes, unfortunately. They have one of the highest chronic illnesses. Wewe ni waziri wa afya lakini you are not healthy yourself. Kipchumba Murkomen ni waziri wa masuala ya ndani lakini hakuwa anaweza kutueleza kilichotendeka ndani ya dormitory ya Utumishi Academy. Hmm? Hmm? Kipchumba Murkomen ni waziri wa masuala ya ndani na usalama wa kitaifa, but he could not tell us what happened inside Utumishi Academy dormitory. Hmm? Guys. Lakini kuna Wakristo maybe Orthodox hawakupigia ujamaa kura. Anyway, there are very few Orthodox in this country. Ruiru pale huko Kenyatta Road, ukiingia pale Githunguri huko na ile barabara ya Southern Bypass huko, Ruto alikuja kwenu akawaomba. Ha. Saa hii kanisa inapigwa tear gas vibaya sana. Hmm? And your church leaders are not speaking. Your church leaders are not speaking. Ruto wakati alishinda urais alilia kwa kanisa. He cried by the way, alilia. Machozi ilimnyunyuzika, alinyunyuka na machozi, machozi ya furaha, machozi ya maombi. Aliyebubujikwa na machozi sasa anafanya wengine wabubujike machozi saa hii. Eh? The doer is now the doee. Wakenya mtakuja kulia ndugu yangu. Whatever that he was praying for is now being turned against you. Hmm? Whatever he was praying for is now being turned against you. Hmm? He sent Rigathi Gachagua to slaughter Uhuru Kenyatta's sheep and goats. Zile mambuzi zilikuwa hapo Northland. Sasa Wakenya sasa ndio mmekuwa mbuzi sasa. Nyinyi ndio sasa mnakuwa slaughtered. Hmm? The doer has become the doee. The doee is now looking for the doer. Mtakuja kulia vibaya sana. Hmm? Mtakuja kulia. And let me tell my Luo people. Ha. Ndugu zangu Wajaluo mnapenda ukweli. There will be no day this guy will give you the leadership. No day. Ndugu yangu nimesomea Maseno 4 years. I know what Luo stand for. Wacheni kujidanganya bwana. Actually, William Ruto is praying Oburu Oginga akufe so that asiwape anything. I know what goes into the mind of this guy. Ndugu zetu Wajaluo msijidanganye. Actually, he's looking for an older man so that kusikuwe na too much talking points. Anajua lifespan ya Oburu haiko mbali, anaweza kufa anytime. My Luo people, you can do better than this. But who are you? Who are you? Sahi mko tu pale tu. Mnasifu tu. Waluhya, who is mentioning pepper mill Webuye? My Luo people, my Luo people, my Luhya people, who is mentioning pepper pan, pepper mill Webuye? Who is mentioning Mumias Sugar? You remember kwa ile manifesto ya William Ruto? Eh?
My goodness. Mnakumbuka ile manifesto ya William Ruto? Waluhya walipromisiwa machakula, magorogoro, maposho mill, paper mill, pan industry, Webuye revived, all the sugar industry zitarudi. Ndugu zangu, I know your side. Mi nilisomea Maseno karibu na Bunyore Hills, I know. Ukienda pale Ebusakami Luanda, unapiga right turn, unaenda Mudasa, unaenda mpaka Kakamega. I know. I know your region. Eh? I know your region. Najua ndugu zangu Waluhya sana. Kitale. Kitale. Kitale ndo headquarter ya Kenya Seed Company. Kenya Seed Company imekuwa privatized, ndugu yangu Mluhya. Chakula ambayo kina Musalia na kina Musalia Mudavadi na kina Moses Wetangula, chakula wao tu ndo wanakula pekee. Walisema industrial revolution in Western Kenya wakawaacha paralyzed na posho mill pekee. Industrialization iko Western Kenya ni posho mill tu. Vitu zingine zinafanyika tu Nairobi. That is it. Ukipita pale Sabatia uende uangalie nyumba ya Musalia Mudavadi, amejipigia lami kila mahali. And nobody is mentioning you. How do you feel, watu wa Western? Watu wa Bungoma, Busia? I think the largest open air market in Eastern Central Africa is Luanda Market, if I'm not wrong. I don't know, guys. It's one of the largest. Can somebody give me that data? Can somebody give me that data? I think Luanda Market is the largest open air market in East Africa. I think so. Yeah, yes. Ni ukweli, si ndio? Yeah, I was in Luanda. Mi nimeenda Luanda mara nyingi sana. Luanda Market is the largest open air market in Eastern Central Africa. The largest. They've never developed that place. Vijana wanavuta tu bangi tu. Luanda, kwanza pale Triple T. My Luhya people, you are all destroyed. Mumemalizwa tu. This is the problem a good number of us are experiencing now. Actually, ile party yenu ya ANC Musalia anataka kuingiza kwa UDA auze kabisa. Guys, I'm telling you the truth. And by the way, I can give you a crash course on goons. Goons never brush their teeth. Goons wanavaa zile maboksa ya zamani zimeandikwa juu Arsenal, Manchester United, I love you, ziko na flowers. Yeah, goons are just, you can easily see goon from far. Vest ni ya kichungi kichungi hivi, that is it. You can see it. Unaweza jua tu. Unaweza jua tu from far. Goons are so easy to spot, by the way, guys. Hawakati kucha. I can give you a crash, I mean crash course. A crash course on goons. They are so easy. Bro, unaweza pata goon aende Westland avae boxer ya Calvin Klein. Ah. Atapita tu pale tu. Masai Market tu, ashike tu boxer moja tu. Anataka tu kitu ya kumfanya survive for the next 2 days. Nothing else. I can't lie to you. Unataka kuniambia goon anaweza enda kutafuta T-shirt ya Town Team? Unataka kuniambia goon anaweza jua viatu ya Asics? Hawezi. Ah. Yeye anataka tu kitu itamfanya survive. Na mara nyingi sana, I'm really sorry to say so, wanatumia zile simu ambazo ziko na torch. Psh, zile simu za green, zile ziko na torch kubwa kubwa. They don't know how to operate smartphones. They don't know. And goons are the people wanaweza uziwa fake Samsungs, fake Telegram, I mean fake Infinix. That is it. Alcatel, those kind of stuff. It's so easy to know a goon, by the way. It's so easy. Guys, I can give you a crash course on goons. And they don't resonate. They don't reason. Mmoja alishikwa pale All Saints Cathedral. Eh? Kuna mmoja alishikwa All Saints Cathedral. Mnakumbuka? Alishikwa All Saints Cathedral. Sasa hajaongea. Ame snitch watu wote hapo. Anasema nilitumwa na Mbadi. You know, that is it. And the reason why they become goons is they don't know the value of their life. They feel gratified by dying in the name of another person. So hawa watu literally in a good way na kuambia ni hawajipendi, hawajui umuhimu wa maisha. You know? Hawajui umuhimu wa maisha, you know?
So Kenyans, yeah, ukitaka crash course ya goons, it's so available. Lakini watu wa All Saints Cathedral, I think now you can be informed on that. Mnaweza kuwa informed.